Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Hakika wananigombe, Mungu wetu anatupenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Aliko Yesu. Tangu tulipoanza hii ibada nilikuwa tu katika nyimbo zinazoendelea, naona tu neno lake la siku ya leo likiendelea kuhubiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Aliko Yesu. Akichwa cha neno la siku ya leo naweza kukiita kumtegemea Mungu na kumwamini, kwani uzima unatoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba msomaji anisomee kitabu cha Hesabu 21:1 hadi 9.
Kitabu cha Hesabu 21:1 hadi 9. Kitabu ni cha Hesabu 21:1 hadi 9. Nasoma habari hizi katika jina la Yesu.
Amen.
Na Mkanaani mfalme wa Aradi aliyeketi upande wa Negebu alisikia habari ya kuwa Israeli ilikuja kwa njia ya Atarimu. Basi akapigana na Israeli na watu wakadha wakadha miongoni mwao akawateka mateka. Basi Israeli akaweka nadhiri kwa Bwana akasema, kama wewe utawatia watu hawa mikononi mwangu kweli, ndipo mimi nitahubiri miji ya samahani, nitaiharibu miji yao kabisa. Bwana akasikiliza sauti ya Israeli, akawatia Wakanaani mikononi mwao, nao wakawaharibu wao na miji yao kabisa, na miji ya mahali hapo na jina la mahali hapo likaitwa Horma. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakanung'unika, wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hadi hiki dhaifu. Bwana akatupa nyoka na moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unika Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyemuma aitazamapo ataishi. Mpaka ngapi mwalimu? Mpaka 9. Mahali. Musa akafanya nyoka wa shaba akaiweka juu ya mti, hata ikawa nyoka alimuuma mtu alipotazama ile nyoka ya shaba akaishi.
Amen. Mungu akubariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Aliko Yesu.
Amen.
Basi tunasoma habari hizi za wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati walipokuwa wametoka Misri wakisafiri kwenda Canaan. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Basi neno linasema ya kwamba wakafika mahali kukawa na mfalme wa Aradi aliyeketi upande wa Negebu. Bwana Yesu asifiwe. Akasikia habari hizi za wana wa Israeli wakisafiri wakija kutoka kwa njia ya Atarimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliko Yesu.
Amen.
Basi yule mfalme akapigana na Waisraeli na akawateka nyara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliko Yesu.
Amen.
Jambo hili halikuwapendeza Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakamlilia Mungu na wakaweka nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuwa iwapo wataweza kuwatia Wakanaani hawa mikononi, Bwana Yesu asifiwe, basi wataweza kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Mungu akasikia sauti yao na akafanya Hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo.
Wakaweza kuwapiga wale Wakanani na wakaweza kuwatia mikononi na wakaharibu miji yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Neno linasema ya kwamba baada ya hapo, Bwana Yesu asifiwe, wakasafiri wakitumia njia ya bahari ya Shamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linasema ya kwamba njia ile ilikuwa njia ndefu. Bwana Yesu asifiwe, ambayo iliwaongoza mpaka jangwani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ile njia ilikuwa ndefu, Bwana Yesu asifiwe, wana wa Israeli wakaanza kunung'unika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakamnung'unikia Musa na wakamnung'unikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakisema ya kwamba wameletwa jangwani ili wafe njaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Wakasahau vile walivyomlilia Mungu ni kwa ajili ya yule mfalme ambaye alikuwa amewapiga na kuwateka nyara wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakaanza kunung'unika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kwa kuwa walikuwa wamenung'unika kwa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linasema ya kwamba Mungu akawaletea nyoka za moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Ikawa mtu akiumwa na yule nyoka anakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Watu wengi sana wakawa wanakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya zile nyoka za moto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ulikuwa ukiumwa na yule nyoka, hakuna mambo mengine, ni kufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwamshe huyo jirani yako asije akalala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi walipokuwa wanakufa, neno nasema ya kwamba wana wa Israeli wakamlilia Musa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakamwomba Musa awaombee kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, ili wakaweze kuwa hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Naye kwa kuwa Mungu ni Mungu wa rehema nyingi, Bwana Yesu asifiwe, ni Mungu wa upendo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Licha ya kwamba walikuwa wamemuudhi kwa kunung'unika, Bwana Yesu asifiwe, Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba ukamweke juu ya mti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Musa akafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe.